Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito wa kukomeshwa kwa utekaji nyara nchini. Anajiri wakati serikali ya Kenya Kwanza imezidi kukashifiwa kuhusu hatua yake ya kushughulikia ukiukaji wa haki za kibinadamu. Makundi ya haki za binadamu yamesema kuwa yameandikisha zaidi ya mauaji 128 na kesi 351 za kuteswa tangu kuapishwa kwa Rais William Ruto.
Rais William Ruto alipoingia madarakani alisema mara kwa mara hadharani kuwa hakutakuwa na visa vya kutoweka au mauaji ya kiholela. Hata hivyo, hali imeonekana kuwa tofauti, huku kati ya Januari mwaka 2022 na Juni mwaka 2023 KNCHR ilirekodi visa 22 vya mauaji na visa 9 vya kutoweka. Hivi karibuni taarifa ya utekaji nyara wa Bobby Njagi, Aslam Longton na Jamil Longton bado inazidi kugonga vichwa vya habari, familia zao zikizidi kupoteza matumaini ya kupatana nao baada ya kutekwa kwao eneo la Kitengela.
Or police, the judge was very generous with you. You should actually be, should have been given custodial sentence so that people will know you have to abide by the rule of law in this country. Because he has to produce the three people from Kitengela whose families are even in hiding. Ya nini kuua watoto na pia kuabduct?
Kutokana na maandamano ya kupinga mswada wa fedha, vikundi vya kutetea haki za binadamu vilirekodi utekaji nyara 32, majeruhi 361 na vifo 24, polisi wakituhumiwa kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi.
It's high time we start holding our police officers accountable. Those who are found culpable should not be protected.
Serikali ya Rais William Ruto ikikosolewa kwa kushindwa kulinda haki za Wakenya kufanya mkutano wa amani na haki yao ya kikatiba ya uhuru wa kujieleza, hasa wakati wa maandamano hayo.
We continue in this tangent that we see weaponization of police agencies, then the people of Kenya will not be able to enjoy their human rights. They'll not be able to exercise their rights to participate public, to raise their voices, to raise their concerns as a people of Kenya.
Matukio hayo yamesababisha shinikizo kutoka kwa serikali ya Marekani ikieleza wasiwasi wa ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Kenya, ikiutaka utawala wa Ruto kuchukua hatua halisi ili kulinda haki za binadamu. Ilipochukua usukani, serikali ya Kenya Kwanza ilichukua hatua ikiwemo kuvunjwa kwa kitengo cha polisi cha SSU kilichokuwa kimehusishwa na mauaji mengi kinyume na haki pamoja na kutekeleza utekwaji nyara.
That they have no business carrying out political orders. Let them go and read the constitution and read the law. I've sat down with the command of the police from the IG downwards, and we have agreed that they will operate within the law.
Aidha, kumekuwa na ahadi chungu nzima kwa wananchi kuhusu ulindaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, ufanisi wa hatua hizi zimesalia kutoonekana. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.